Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kuhusu rangi. Tunaposema mambo ya rangi, kuna mtu anasema huu ni uganga, huu utakuwa ni uchawi. Kaa hivyo hivyo, hujalazimishwa. Naelezea vitu ambavyo vipo. Ukujua kama shetani ameiga kutoka kwa Mungu, kwa sababu ulikuwa ufahamu. Sasa fahamu Mungu ndio kila kitu, vingine vinaigwa. Na ninaposema rangi sizungumzii kochi, sizungumzii rangi ya kochi, rangi ya gari, rangi ya nyumba. Nazungumzia rangi ya nguo unayovaa, yani kitu ambacho kinakaa ndani yako, kwenye mwili wako. Sawa? Nazungumzia nguo au ni mashuka unaojifunika. Tunarudi pale pale, usikie kwamba mtu anaambiwa na mganga, kaite shuka jeusi, kaite shuka jeupe, tukutengenezee dawa kwenye shuka jeupe, kwenye shuka jeusi. Bado tujaelewa maana yake. Sasa sikia, hivyo vitu ndivyo vinavyoenda. Tuna siku saba. Siku saba Mungu akaumba dunia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba akapumzika. Siku hizi zote zina rangi, kila rangi, kila siku ina rangi yake. Kila siku ina rangi yake. Jumapili ina rangi yake, Jumatatu ina rangi yake, Jumanne ina rangi yake. Sawa? Huko sitaongea sana. Naweza nikakusomea kwenye Biblia ukaona namna ambavyo ninavyoenda, lakini sitaki kwenda huko. Tumeona rangi nyekundu inafuatana na rangi ya kijivu. Rangi nyekundu inafuatana na rangi ya damu ya mzee. Rangi ya bluu inafuatana na rangi ya kijani. Sawa. Tuna pinki inafuatana na zambarau. Sawa. Kwa hiyo ndio hivyo. Sawa. Kuna rangi ya njano. Rangi ya njano sikuizungumzia hapo mwanzo, na rangi ya pinki. Hizi rangi na zenyewe ngoja sijui niziache, sijui nizungumzie, maana ni vitu vya muhimu sana kuvijua. Hii ya pinki, ya njano ikiwa ni ya ndani, achana na ya nje, ikiwa kwa sababu nikisema nguo ya ndani inahusiana na maisha yako ya ndani. Nikisema ya nje inahusiana na maisha yako ya nje, yani ninayovaa huku inahusiana na maisha yangu. Kwa hiyo njano kwenye upande wa ndani inahusu upendo, lakini upendo huu kama nyeupe. Nyeupe inahusu upendo, amani, furaha. Lakini njano inahusu upendo ambao upendo huu hautoki kwa Mungu. Sijui unatanielewa hapo. Upendo huu hautoki kwa Mungu. Yaani tumeona ni nyeusi, uchawi, giza na matatizo. Njano ni upendo, lakini upendo huu ukoje? Mtu wa njano umeona amekujia, awe ni mwanaume au ni mwanamke, amekujia amevaa ile nguo ni ya njano. Au anakupa nguo, unasema nimeota mwanamke au mtu ananipa nguo ya ndani ya rangi fulani. Umeona? Hivyo vitu. Sasa kama ni ya njano, maana yake njano inakuwa yani yule mtu mwenyewe, yani yeye mwenyewe mhusika anakuwa ana ule upendo wake, ule upendo ambao anauleta kwako. Sawa?
Kwa sababu njano ni upendo, lakini ule upendo huu unakuwa kwamba yeye muhusika yule ambaye umemuona hivyo ni kwamba ametumia uchawi, yani anatumia uchawi ili kukunasa. Yani ule upendo si upendo wa kutoka moyoni au si upendo wa kutoka kwa Mungu. Anakupenda, kwa hiyo anatumia uchawi ili kukunasa, kukupata. Sawa, umeelewa? Kwa kitu cha namna hiyo. Nyeupe haina shida. Ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Unajua ninawasiliana na vitu vingi sana, ikiwemo roho za watu na nini. Sasa nikawasiliana na mtu mwenyewe bila mwenye kujua, nazungumza naye katika roho bila mwenye kujua. Yaani kwamba hivi unavyoniona mpaka nakueleza mambo yote, anakupa na siri zote hizi, maana yake kuna nafasi ambayo Bwana amenipa, ambayo nafasi hii imeanzia rohoni. Umenielewa? Kwa maana unabii unaanzia rohoni, kwa sababu vyote vinatoka kwa Mungu. Kwa hiyo hata unapokuwa katika ulimwengu wa roho, roho zote ambazo zinaishi zinatambua maisha halisi na zinatambua wewe ni nani. Kwa mfano mimi wanatambua mimi ni nani, japo kwa wewe kimwili hujui. Unasema kwamba huyu bwana kachanganyikiwa, huyu mambo haya yameanza lini haya? Ni kama Yesu anamwambia huyu mtoto fundi seremala huyu, mambo ya kuongea ongea kutoa miujiza ameanza lini huyu? Atakuwa mapepo haya. Lakini waliopo rohoni wanatambua. Sawa, na Biblia imeshatueleza mtu wa mwili hawezi kutambua mambo ya rohoni. Mtu aliye wa roho ndio atatambua mambo ya rohoni. Kwa mimi ninapozungumza mambo kama haya, mtu ambaye ananielewa ni yule mtu wa Mungu, yani mtoto wa Ibrahimu ndio ananielewa. Yule mtu ambaye yupo kimwili, uzao wa Wafilisti, uzao wa Misri, uzao wa Yebusi wa Kanani, hawezi akanielewa. Yule mtu ambaye anahangaika kwa waganga kienyeji, kwenye uchawi kila siku, anajiona yeye ndo ana akili sana kuliko Mungu. Kwa hiyo huyu naye hawezi akanielewa. Yule mpagani anaenda kwa waganga na yule mpagani ambaye ni kwa waganga, wote hawamjui Mungu. Kwa hao hawezi wakanielewa. Amina. Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo kuna mtu mwanamke huwa ananijia shanjia kama mara tatu hivi. Ninamfahamu. Wakati mwingine yeye mwenyewe, wakati mwingine unaweza usijue kwa sababu si umefungwa kiroho, hujui roho yako inafanya nini, nini kinaendelea. Anakuja akiwa amevaa nguo ya ndani nyeupe. Anapokuja, akija namna ile, maana yake najua kabisa huyu mtu ananijia kwa amani na kwa upendo kutoka kwa Mungu. Yaani ananielewa vizuri tu. Sawa? Yaani ananielewa ndani kiroho, ananielewa, japo kimwili anakuwa hatambui. Ananielewa sawa sawa. Ndio maana amekuja na ile nguo akiwa ameivaa. Hajaja uchi. Akija uchi ni mengine tena. Maana umenijia kichawi, umenijia kwa ajili ya nini? Uchawi, au kuja kufanya nini? Kufanya ngono haramu. Sio. Hayo ni matatizo. Kwa anakuja kwa hiyo akija amevaa nyeusi au ya rangi gani nakuwa nafahamu. Kwa akija amevaa nyeupe, ndio sawa, huyu ananijia kwa lengo jema, amani, furaha. Na ni kweli kija anaongea na mimi, ananiambia siku moja aliniambia, aisee, maisha unayoishi mazuri sana. Maisha unayoishi aisee ni mazuri sana kwa kweli.
Niambia una maisha mazuri sana. Sasa hii ni katika roho. Sasa hii anavyoona yeye ndivyo Mungu anavyofanyaje? Anavyotutazama katika nini? Katika roho. Na matokeo yake anakuja wapi? Kimwili. Kwa sababu kwa hiyo sasa ukiwa na ukiishi kiroho namna hiyo, ukiishi vizuri kiroho, kimwili maana yake mwili unakuwa umeshakufa. Kwa hiyo mwili hauna nafasi. Ndio Mungu anavyopenda. Kwa mwili ukiwa hauna nafasi, wanadamu wa nje wanakuambia wewe jamaa mshambu, au jamaa mshamba, au jamaa mjinga. Yaani wanakuona yani wale wa dunia, yani uko tofauti na watu wa kidunia. Na Yesu amesema watu wa dunia ndio wanatafuta mambo ya kutaka waonekane, waweje, eh? Kwa hiyo mwili ukiwa umeshika nafasi, maana yake kiroho unakuwa umeshaharibu. Ndio maana ukiwa kimwili utataka mambo ya kidunia, mambo mazuri, yani tamaa ikuishi. Kwa hiyo unakuwa uko kimwili na unakuwa umeshaharibikiwa. Kwa hiyo mimi nikashukuru, nikaongea ongea naye pale, basi hivyo. Hiyo ni kama mara tatu hivi anakuja namna hiyo. Kwa nakuwa namtazama, sema kwa kweli yuko vizuri. Ipo siku tu nitawaambia namna ya kuenenda na namna ya kufanya, kwa sababu najua mtu anaweza kuwa yuko vizuri lakini bado kuna yale makosa anayafanya kibinadamu yapo. Sawa. Kwa hiyo ndio hivyo ninavyokuletea ufahamu mambo ambayo yanaendelea na yapo. Amina. Mungu akubariki sana. Akubariki na uzidi kujifunza tena na tena.